Wa Nyanungu, nawashukuru sana, nawashukuru sana. Nianze kuwashukuru nyinyi, maana bila nyinyi mimi nisingeitwa mheshimiwa, lakini mimi nisingeweza kumaliza kipindi changu cha miaka 5. Nyinyi mmekuwa nguzo kwangu, mmenilea vema, mmenifundisha vema, lakini pia mmenishauri vema. Na ndio maana leo nimekuja hapa kuwaaga, kuambieni sasa ridhaa yenu mliotupa ya miaka 5 sasa imefika tamati. Na imefika tamati kwa mujibu wa sheria. Tunapochaguliwa tunaomba ridhaa kwa miaka 5, wenye viti wa vijiji, madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Na sisi wenye viti wa vijiji waliaga wakaomba ridhaa kwenu, mmewarudisha ofisini. Sisi madiwani tunaelekea tamati, tumekuja kwenu kuambieni kwamba muda wenu mliotupa mkataba wenu sasa umefika kikomo. Na ndio maana nimetangulia kuwashukuruni nyinyi, mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, kaka zangu, mashemeji zangu, wadogo zangu. Kata ya Nyanungu mmeitendea haki. Nisingeweza bila nyinyi. Nyinyi ndio mliniongoza, mimi nikapita kwenye njia zenu. Yale mliotamani niyafanye, inawezekana mlitamani nifanye mengi kuliko yale niliyotamani mimi nifanye, lakini kwa ushirikiano wenu nimefanya hayo tuliyoyafanya kwa kushirikiana na nyinyi. Mengine machache ambayo sikuyafanya, ndugu zangu, niko hapa kuwaomba radhi kwamba haikuwa kusudio langu, bali nilizidiwa pale nilipotakiwa nifanye, lakini na imani nilifanya kwa jitihada kubwa na mengi niliwaletea kwenye mikutano. Nyinyi mlibariki na yale mlioyabariki tukaenda kuyatekeleza. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye kata yetu miongoni mwa kata 26 kwenye jimbo letu, miongoni mwa kata 34 kwenye wilaya yako unaiongoza, kata ya Nyanungu, sisi tulipokea fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya bilioni 5 milioni 692 na senti 16. Sasa mnaweza mkaona fedha hizo zimefanya kazi gani. Ukienda kijiji cha Nyamombara, nyinyi ni mashuhuda, tulipoingia tulikuta hali ya shule yetu ya Nyamombara ina hali mbaya. Tukaanza nguvu kazi zenu, tukaanza ujenzi wa madarasa pale mawili, na mimi nikaweka nguvu zangu nikachangia sehemu, tukajenga madarasa yale. Halmashauri ikatupa milioni 20 tukakamilisha. Kwenye eneo hilo hilo shule ya msingi Nyamombara, mnakumbuka wakati naomba ridhaa kwenu mliniambia ili tuweze kufanya maendeleo lazima tuhakikishe kwamba ile nyumba ya mwalimu iliyojengwa 2 in 1 ikakaa zaidi ya miaka 20 haijawahi kumaliziwa, mkasema muhakikishe kwamba nyumba hii inamaliziwa. Tulileta fedha na nyumba hili ikamaliziwa, na sasa walimu wawili wako kwenye nyumba ile. Hatukuishia hapo. Pale shule ya msingi Nyamombara kulikuwa na hali chafu ya vyoo, tukatafuta fedha tukaleta milioni 6.6 tukajenga vyoo matundu 6, na matundu 6 yale yakakamilika na vikaanza kutumika. Hatukuishia hapo. Watu wa Nyamombara mlisema nyinyi toka uhuru, toka mlivyojenga ile shule hamkuwahi kujengewa hata darasa kuanza chini mpaka kumalizwa. Tukapata fedha kutoka mfuko wa CSR tukajenga darasa likakamilika na wanafunzi wanaanza kutumia. Ndugu zangu, tumepata fedha zingine tena ambazo Tumejenga vyoo matundu 8 pale zaidi ya milioni 23. Matundu yale yameshakamilika kupitia muhisani wa maendeleo Right to Play, na vyoo vile vimeshakamilika na tumeshakabidhiwa. Tukienda shule ya Nyanungu Sekondari, tulipoingia tulikuta, mnafahamu nyinyi Seiga mlijenga shule ile. Mheshimiwa DC, tunapozungumzia Seiga tunamaanisha kundirika. Ile shule ilianza kujengwa na kundirika. Wazazi hapa wamenyang'anywa mifugo yao, wamenyang'anywa mali zao, wametaabika vya kutosha, wakajenga ile shule. Nilipoingia niliwaambia, kwa kuwa ni mimi ni matunda ya shule ile, nitahakikisha na mimi naweka mkono wangu, tutahakikisha tunashirikiana na serikali vizuri na shule ile inaingia kwenye ramani nzuri. Nyanungu Sekondari peke yake tumepokea fedha zaidi ya milioni 919. Nyanungu Sekondari peke yake kuanzia mwaka 2021 mpaka sasa tumepokea zaidi ya milioni 912. Tumepokea fedha za mabweni 4 zaidi ya milioni 661. Tumepokea fedha za madarasa 12 yaliyojengwa Nyanungu Sekondari, zaidi ya madarasa 12 yaliyojengwa Nyanungu Sekondari, zaidi ya milioni 235 ziko pale Nyanungu Sekondari. Tumepokea vyoo zaidi ya matundu 36 ambayo mpaka sasa yanaendelea kujengwa, zaidi ya milioni 105 ziko pale. Hatujaishia hapo Mheshimiwa DC. Ile shule ya Nyanungu Sekondari ilikuwa na kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Shule ile sasa, Mheshimiwa DC, tunapozungumza sasa, shule ile imesajiliwa ni high school na watoto wamechaguliwa zaidi ya watoto 84 wanaofungua shule waende kuanza kwenye shule ile. Kwa hiyo tunapoita Nyanungu Sekondari sasa, hatupaswi kuita Nyanungu Sekondari peke yake. Tunasema ni Nyanungu High School. Na watoto tayari wamechaguliwa kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuanza kwenye shule hiyo. Nyamombala peke yake hatujamaliza. Pale tumenunua mashine za kudurusu mitihani. Na mimi kwa sababu ni sehemu ya wanafunzi niliosoma pale, tumenunua mashine wale vijana tuliosoma pale Nyanungu Sekondari. Na wale vijana tuliosoma Nyanungu Sekondari pale pia tulijichanga, tukasaidiana na wazazi, tukajenga choo cha wanafunzi pale. Mheshimiwa DC, hatujaishia hapo, kwa sababu tumepata kidato cha 5 pale na mwakani tutakuwa na kidato cha 6. Tumeamua tununue mashine nyingine ya kufotoa mitihani ili watoto wale wao wanafanya kila siku mitihani, kila wiki, kila mwezi, ili wazazi wasipate kazi ya kuchanga fedha nyingi. Ilipokuwa mwaka 2022 tulipokea fedha milioni 543.2, milioni 543.2, tukajenga shule ya primary kuanzia darasa la kwanza chekechea ya mfano na madarasa ya kutosha na jumba la utawala. Fedha hizo milioni 543 zikiwa zimekamilisha, na shule ile imeisha anza kutoka chekechea mpaka darasa la 7, inaitwa Getena shule ya msingi. Mheshimiwa DC, ndiyo maana tunasema tulipowaita wananchi hawa tulikuwa na jambo la kuambia kwamba tunaondoka kwenye ofisi zenu, lakini kuna kazi tuliyoifanya. Kama yako makosa tuliyafanya, basi ni makosa ya kibinadamu, lakini nia na malengo yetu ni kutaka kuona Nyanungu inabadilika kutoka ilipokuwa inakuwa Nyanungu mpya yenye mambo mapya, yenye watu wa kisasa na wenye elimu ya kueleweka. Kwenye kijiji hicho hicho cha Nyamombala, Mheshimiwa DC, tumepata umeme kwenye vitongoji vyote vitatu full. Vitongoji vingine Mheshimiwa DC ambavyo sasa vipo kwenye mpango, tunategemea kupata umeme kitongoji cha Nyamemange, Tunategemea kupata umeme kwenye kitongoji cha Keberenge. Na baada ya hapo Mheshimiwa DC, na imani vitongoji vingine vilivyobaki vitatu, baada ya muda mfupi kupitia kwako kama mwakilishi wa rais hapa, tutaenda kupata umeme. Lakini Mheshimiwa DC, kwenye kijiji hicho hicho cha Nyamombara hatukuishia kwenye miundombinu hiyo. Hata pale Nyanungu Sekondari sikukuambia, tulipata fedha zaidi ya milioni 30. Tukajenga kisima kirefu ili watoto wasiwe wanapata shida ya kutembea na maji kutoka nyumbani. Miundombinu pia ya barabara, tulizibua barabara kwenye kijiji hicho. Mtakumbuka kuna barabara hapo iliunganisha kutoka kitongoji cha Ikorongo ikaenda mpaka kwenye kitongoji chetu cha Remerera, ikapitiliza ikaenda kuunganisha na ile inayotoka Getena. Lakini barabara yetu pia ya Nyerere Road ambayo inapita Getena inakuja kushuka kwenye lile korongo ndio kuwa wakina Nyangi hapa, mnakumbuka barabara hiyo hali iliyokuwepo. Lakini kwa sasa vijana wetu wanaoendesha bodaboda badala ya kuzunguka huku wanapita shortcut, wanaweza kupita hapo na wanaweza kupita tena kwa Mwalimu Safi hapo. Licha ya kwamba changamoto ni ndogo ndogo, mvua zimeharibu, lakini na imani barabara hizo kwa sababu sasa zipo kwenye mtandao wa serikali, wataendelea kuziimarisha siku hadi siku. Mheshimiwa DC, kwenye kijiji chetu cha Mangucha iko miradi kadha wa kadha imefanyika. Kata ya Nyanungu, Mheshimiwa DC, licha ya kwamba ndio kata iliyoasisi kata ya Itirio, ndio iliyoasisi kata ya Mriba, ndio iliyoasisi kata ya Nyansincha. Kata yetu ya Nyanungu tulikuwa hatujawahi kuwa hata na ofisi ya kata wala ofisi ya kijiji. Licha ya kijiji hiki kuwa kilianzishwa wakati wa ukoloni, mara tu baada ya ukoloni kijiji cha Mangucha kikaanzishwa. Lakini kijiji hiki kwa miaka yote toka ukoloni kilikuwa hakijawahi kuwa na ofisi ya kijiji wala ofisi ya kata. Lakini wananchi hawa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya vipaumbele vyetu, tulivyowaambia, wamejichanga fedha, Mheshimiwa DC, wamejenga ofisi ya kisasa ya kijiji na imekuwa sehemu ya mafanikio ya kijiji hiki. Hongera sana wananchi wenzangu. Mheshimiwa DC, kama nilivyosema, hatukuwahi kuwa na ofisi ya kata. Tumepata fedha mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu tukawa tumeisha kamilisha jengo letu la ofisi ya kata. Kwa hiyo kata yetu sasa ni miongoni mwa kata ambazo zina ofisi ya kata. Hatumetoka sasa kupanga, na hilo ndio lilikuwa lengo letu kubwa. Haiwezekani kata iliyoasisi kata nyingine wananchi wanaenda kuhudumiwa vichochoroni. Badala yake sasa wananchi mtaanza kuhudumiwa kwenye ofisi yenu. Licha ya kwamba haijakamilika kwa maana ya choo, lakini tumeongeza fedha mwaka unaokuja 26 27 tuweze kukamilisha choo, na fedha hizo pia ziweze kukamilisha baadhi ya maeneo ambayo hayalikuwa hayajakamilika pale. Mheshimiwa DC, shule yetu kongwe iko hapa, shule iliyoanzishwa wakati wa ukoloni, shule ambayo imeanzishwa imetoa viongozi wengi, imetoa wasomi wengi. Hata Nyambari Nyangwine unasikia anasema sema ametoka shule hii ya Mangucha, shule ya msingi. Unayemsikia General Waitara naye, General Waitara naye alitoka shule hii ya Mangucha. Ukimsikiliza General Kimonge alitoka shule hii ya Mangucha. Ukiwasikiliza viongozi wakubwa waliotoka kwenye kata hii wametoka shule ya msingi Mangucha. Ni kwa bahati mbaya kwamba wao hawajawahi kuikumbuka shule yetu ya Mangucha. Tumejenga madarasa pale, madarasa mawili Mheshimiwa DC, milioni 40, fedha za mama ziko pale. Tumejenga vyoo vya kisasa, vyoo 10, matundu 5 ya wanawake, matundu 5 ya wanaume, matundu 3 ya walimu, matundu 13, ikiwa tundu moja ni la watu walemavu. Choo ya kisasa milioni 41 tumejenga hapo. Vipo vyoo ambavyo wananchi walichangia kuchimba shimo, halmashauri ikaweka mkono wao na wao wakaongeza baadhi ya nguvu, na vyoo matundu 22 yakakamilika. Tumepata milioni 180 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, na fedha hizo zinatoka kwenye mgodi wetu wa North Mara kupitia mpango wa CSR. Mheshimiwa DC, hapa kuna tatizo. Licha ya fedha hizo kuwepo, zimechukua Muda mrefu, na mimi niliwaambia nikiwa kwenye mkutano hapa, nitawasemea kwa Mheshimiwa DC, kwa sababu hii zahanati ilipaswa mpaka sasa iwe imekamilika, inatoa huduma. Lakini cha ajabu, mkandarasi alikuja juzi kwa ajili ya kukabidhiwa eneo. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa DC, sisi tunaenda likizo, sisi tunaenda mapumziko, muda wetu umeisha. Nisaidieni, saidieni wananchi hawa, hii zahanati iweze kujengwa, iweze kwenda kasi. Wakati tunakabidhiana juzi, walisema itajengwa ndani ya siku 60 mpaka siku 90 itakuwa imekamilika, na akasema mkandarasi ataanza kabla ya tarehe 10, na eneo letu tayari tulishalitenga, na wananchi wao kiu yao kubwa ni kuona fedha hizo zinatumika na zahanati inafanya kazi. Mheshimiwa DC, kwa kijiji cha kwa ninapoondoka ninaacha milioni 46 kwenye akaunti ya shule ya msingi Nyandage. Kwa hizo fedha nyinyi wananchi nendeni mkazisimamie kupitia viongozi wetu ili ziweze kujenga darasa hilo na vyoo hivyo matundu 10. Nyandage zahanati yetu ya Nyandage ilijengwa ikakaa zaidi ya miaka 10, haijafunguliwa, haijamaliziwa, ikawa jumba la popo. Popo wakahamia mle ndani. Hata ukiingia popo wakikugusa unaweza ukadondoka, kwa sababu walikuwa ni popo wengi. Tumepata fedha kwa awamu tofauti tofauti kwa ajili ya uboreshaji wa zahanati ile na imesajiliwa. Tumepata madaktari, tumepata manesi, zahanati ile inafanya kazi mpaka sasa. Tunao wahudumu watatu, mganga mmoja na manesi wawili. Nyandage tumepokea fedha kwa awamu tofauti tofauti zaidi ya milioni 150, zaidi ya milioni 150. Na ninapoondoka leo tunaacha fedha kwenye zahanati yetu ya Nyandage milioni 47,500,000. Tunaacha fedha ya zahanati ambayo ilikuwa imepitia kwenye akaunti ya kijiji cha Nyandage zaidi ya milioni 11 na pointi. Na zile fedha tulisema kikao kikae kati ya zahanati na ofisi ya kijiji wakubaliane zile fedha zitumike kwenye maeneo gani kwenye zahanati hapo hapo. Kwa hiyo fedha zile ziko kwenye akaunti ya kijiji, lakini ni za zahanati ya Nyandage. Kwa hiyo ukizijumlisha milioni 11 ukajumlisha milioni 47,500,000 unapata shilingi ngapi? Milioni 58, si ndio? Milioni 58 pointi ngapi? Pointi 5. Milioni 58 na pointi 5 zinabaki kijiji cha Nyandage, zahanati ya Nyandage.